Kwa hiyo mgeni wangu karibu, jitambulishe. Unaitwa nani?
Naitwa Lucretia Joseph.
Okay, kwa hiyo Lucretia kapenda kufanya kitu na sisi, au sio? Tosha. Anaitwa Lucretia. Lucretia, unaimba nyimbo gani?
Bongo Flava.
Unapenda Bongo Flava, si ndio? Ongeza sauti usiogope. Sawa, jiamini, uko mahali salama kabisa.
Okay.
Okay, na ndani ya nyumba leo tuko katika MD Production. Na leo tunakuwa tukijadiliana dada yangu hapa kuhusiana na swala moja, kuitambua sauti yake ya kuimbia, sawa? Ameniuliza, kanipigia simu, kanisumbua sana, nikamwambia njoo tutakutana MD Production pale, tutafanya mazoezi kwa sababu nipo karibu pale, tunafanya nao, tunashirikiana nao katika kazi, au sio? Usijali ndugu mtazamaji, kwa hiyo leo tutakuwa na Lucretia tukiwa tunajadili kuitambua sauti ya kuimbia. Amepata tabu sana mpaka kanipata. Karibu sana, usiogope, au sio?
Asante.
Uko na Master Kiki, au sio? Basi ili nitaka nipate kujua wewe una sound vipi. Hebu niimbie wimbo wote ambao unaujua. Uwe free, imba unavyotaka.
Okay.
Yeah.
Ukiachia mbali na kupenda tena na kujali, kisa huna mali sitokwenda, takutesa dali.
Okay, asante. Umeweza kusikia mpenzi mtazamaji wa Imba Toka Moyoni, ameweza kutoa ile sauti ambayo umeweza kuisikia, lakini nimesikia kuna kitu ambacho kinahitajika. Okay, inatakiwa wewe ugundue vingi katika sauti yako pamoja na sauti ulioimba sasa hivi hapo. Mimi sitaki uimbe kwa kustruggle, uimbe kwa kujiachia. Kwa mfano, mapenzi hayana mwenyewe, unaweza penda kijana au mzee. Umeona nimekuwa huru. Huu wimbo umeimbwa na nani?
Ruby.
Ruby. Lakini mimi si nimeimba kwa sauti yangu. Na sasa nawe unatakiwa urelax, usijibane, sawa? Alafu unatakiwa lazima utambue sauti yako ina kiwango gani ili uweze kuimba vizuri, sawa? Kwa mfano kutoka sijui mapenzi hayana mwenyewe, usibane kwamba usiwe na edit wanasema, sawa? Una edit mapema. Hiyo kazi ya kuedit ni ya producer, sawa? Kwa hiyo unatakiwa kufanyaje? Huo wimbo ulioimba nataka ubadilishe sauti kidogo, sawa? Hebu rudia tena afu nitakwambia jinsi ya kubadilisha.
Ukiachia mbali na kupenda tena na nijali.
Subiri, nataka kwanza zingatia maneno unayotamka. Tamka vizuri, kuwa huru kama ninavyotamka mimi, nawe tamka vizuri. He, moja, twende kidogo.
Ukiachia mbali na kupenda tena na kujali.
Okay, nice. Sema na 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 na. Fungua mdomo.
Na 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 na.
Ipi sauti kubwa ya kwanza na ile na ya sasa hivi uliofanya?
Hii hapa.
Yes, hiyo ndio inakuwa inakupendeza zaidi kwa sababu inakupa uhuru zaidi, si ndio? Okay, ukiachia mbali na kupenda, ndiye ninavyofanya.
Ukiachia mbali na kupenda.
Umeona ina sound vizuri kama kinanda, lakini mara kwanza uliimbaje? Hebu onyesha mara kwanza.
Ukiachia mbali na kupenda.
Ipi inapendeza?
Ya pili.
Hebu inaonyesha ulivyoifanya.
Ya pili.
Ukiachia mbali na kupenda.
Ukiachia mbali na kupenda.
Yes, usiweke mbwembwe yoyote. Nataka ukazie maneno kwa hiyo hiyo sauti ya sasa hivi uliyofanya. Ukiachia mbali na kupenda. Achana mdomo na lips zako ziachie. Sawa? Uwe kama unatabasamu sana. Okay, twende. Jiachie, kwa huru.
Ukiachia mbali na kupenda.
Umeona sauti imekuwa kubwa. Kwa hiyo hiyo ndio sauti yako ya kuimbia, sawa?
Yeah.
Au unaujua wimbo wote unasema sisikii. Unajua eh?
Yeah.
Imbia, niimbie kwa sauti ambayo umeifanya sasa hivi nimekuonyesha mfano. Okay, twende.
Sisikii.
Yes, sikiliza kabisa utamu. Sisikii. Usiweke sana, usilembe sana.
Sisikii.
Kwa penzi lako sioni.
Kwa penzi lako sioni.
Yeah, nice. Utulivu huo, okay? Kwa hiyo ndio inavyotakiwa. Unakuwa unaitambua sauti yako ya kuimbia. Umenielewa?
Yes.
Yeah. Basi unatakiwa kuongeza sauti kidogo, okay?
Yes.
Yeah. Kazia maneno, ongeza sauti kidogo. Sisikii.
Sisikii.
Okay, maneno tamka vizuri, usikosee na usilete mbwembwe, usilembe sana, sawa? Sema sisikii.
Sisikii.
Imba yote. Kwa penzi lako sioni.
Sisikii.
Sawa?
Kwa penzi lako sioni.
Ila sasa usiweke mbwembwe sana, sawa? Imba useme tu sisikii.
Sisikii.
Hivyo na hiyo ndo sauti yako ya kuimbia, umenielewa? Okay, asante. Sisikii.
Okay.
Niimbie wimbo ule wimbo wa sisikii kwa sauti ulioniimbia mara ya kwanza kabla tujaanza kipindi.
Sisikii.
Kwa penzi lako sioni.
Umeona? Afu nipanda sasa ile pale ya kwanza juu. Twende. Sisikii. Twende.
Sisikii.
Ehe.
Kwa penzi lako sioni.
Ipi nzuri? Hebu niambie kwa masikio yako.
Ya pili ilopanda.
Ile sasa hivi uliopanda ile sauti ya kwanza, sawa? Hiyo uliofanya sasa hivi ya kwanza, ile inasikika nyembamba ni sauti ya kwanza, lakini ile ambayo unaimba ni ya pili kwa sababu haijapanda sana. Okay? Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, siwezi nikaongea sana. Leo tulikuwa na dada Lucretia, nimeweza kumbadilisha kwa muda mfupi, ameweza kunionyesha namna ya kufanyaje kuitambua sauti yake ya kuimba.
Pressure.
Kwa hiyo hata wewe kama una tatizo la kutoijua sauti yako ya kuimbia, basi usikonde. Uko nami Master Kiki, nitafute, nitakuelekeza kama dada Lucretia hapa ambaye tutakuwa naye punde tena katika kitu kingine tofauti cha kuhusiana nini kuimba. Kwa hiyo nasema subscribe wapi? Imba toka moyoni.
Ni.
Asante.